Karibu sana mwanangu.
Asante.
Kwa kama tulivyokubaliana, na nimepata safari kesho naondoka asubuhi saa 11. Na nilikuwa nahitaji yani uangalizi wako nyumbani kwangu kwa sababu nina watoto kiume hao wawili.
Ndio.
Mmoja ndio yuko huko nje na wa mwisho ndo ambaye atabaki hapa nyumbani. Kwa hiyo kila kitu mimi nitakiweka sawa kuhusu matumizi, hata usijali nitakuwa nawatumia pesa kwa sababu nitakaa miezi 4.
Haina shida. Mm.
Kwa hiyo kuwa na amani, yani karibu sana nyumbani.
Ah, sawa, mama, haina shida. Wewe hata usijali.
Haya sawa, sasa sijui nimuite labda nikutambulishe maana.
Mm. Eh, itakuwa vizuri.
Haya sawa.
Mm.
Chadi. Chadi. Chadi.
Nini tena?
Mwanangu, nimekuita nikutambulishe mgeni. Sijui kesho mimi nasafiri.
Najua hii.
Nasafiri kesho saa 11 asubuhi. Kwa hiyo utabaki na dada. Nikasema nikutambulishe ili akujue kabisa.
Mm.
Ah.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Huyo ndio. Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Mm.
Si hata huko chumbani nini kimetokea, ngoja nikamwangalie. Alafu nitakuwa vizuri nikuonyeshe pia na wewe chumba cha kulala.
Mm.
Maana unajua sasa nisijajiandaa vizuri na safari na itakuwa kidogo mambo mengi. Karibu eh.
Ah, sawa.
Nona nona ndo napenda. La, last born, last born. Kasirika bila sababu ndo napenda. La, last born, last born. Kumpigia mama ndo napenda. La, last born, last born. Zila zila ndo napenda mie, ndo napenda.
Umeamkaje?
Mama yuko wapi?
Ah, mama si alikwambia jana kuwa leo atasafiri mapema?
Sasa mbona hata hajaniaga sasa?
Alikuwa na haraka sana, kwa hiyo usijali, tutampigia simu.
Sasa mbona hata hujaniamsha sasa? Mbona hujaniamsha?
Nikijua labda utahitaji kupumzika.
Sasa mimi mama ananiamshaga asubuhi nicheze gemu, ananiambia nipigie na chai, hata hujaniamsha. Yaani bora hata mama arudi yani.
Nitakuandalia chai mwa, usijali.
Nona nona ndo napenda. Ukasirika bila sababu ndo napenda. La, last born, last born. Nona nona ndo napenda.
Kunyanyasika tu mama ameondoka tu leo tu.
Last born. Ukasirika bila sababu ndo napenda. La,
Mama hata arudi tu.
last born. Kumpigia mama ndo napenda.
Toka usiniongee wewe muuaji wewe.
Last born.
Mimi sijanywa chai hapa mpaka sasa hivi saa 2.
Zila zila ndo napenda.
Jamani, usilie, ndo nakupikia chai.
Ondoka bwana, ondoka, asinywe na machai yako. Ondoka. Ninyanyasa tu.
Naomba unisamehe, dakika 2 tu nipe na kuandalia.
Ondoka wewe, sikutaki wewe. Ondoka bana.
Nona nona ndo napenda. Ukasirika bila sababu ndo napenda. La, last born, last born. Nona nona ndo napenda. La, last born, last born.
Sirika bila sababu ndo napenda. La lastborn, lastborn, kumpigia mama ndo napenda. La lastborn, lastborn, zila zila ndo napenda, ndo napenda.
Kaka. Ah, kuna kitu nataka nikuulize.
Mimi naangalia bana bado katuni.
Naomba unipe dakika moja. Kaka. Kaka. Naomba nikuulize kitu.
Ah, bwana baadaye mimi sasa hivi naangalia bado nani. Hata mbona unazima mimi bana angalia bwana wewe bwana.
Chad, naomba tusikizane kwa makini. Umenisikia? Nimekuja pale tuongee vizuri, hutaki kunisikiliza. Eh? Nimekuja zaidi ya mara tatu lakini bado hutaki kunisikiliza. Ndio nini sasa? Eh? Alafu naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe sio mtoto mdogo. Miaka 20 na wewe. Unanielewa? Asubuhi umejinunisha. Eh? Mara chai sijui nini. Ndio nini sasa? Eh? Naomba nikwambie kitu kimoja, Chad. Alafu mimi sio mtoto mwenzio. Umenisikia? Hivi wewe nimekuja pale nimekuja zaidi ya mara tatu. Haunisikilizi kazi na unaendelea kuangalia makatuni yako hayo. Eh?
Sasa kama niko busy na
Kwa hiyo wewe unajiona mtoto mdogo? Unajiona wewe ni mtoto? Umemaliza chuo miaka 20 na bado unajiona wewe ni mtoto? Eh? Mimi ndani kwenu sio mfanyakazi bali ni msimamizi wako. Kwa sometimes naomba unipe heshima yangu, sawa?
No, lazima TV kwani ya yenu kwani TV kwani.
Lastborn, nuna nuna ndo napenda. La lastborn, lastborn, kasirika bila sababu ndo napenda. La lastborn, lastborn, kumpigia mama ndo napenda.